Shirikisho ni chombo kitakatifu. Hatutaruhusu mchwa aingie avunjevunje na kufanya ufisadi ndani ya shirikisho. Madhali mimi niko kiongozi, sitoruhusu hicho. Niliyasema miaka 7 iliyopita walipoanzisha mgogoro wao, wakisema hamtafika hata miaka 3, leo mwaka wa 10 tumetimiza. Tunaposema chombo huru, serikali wanajua, na ninatoa onyo hili liwe onyo nalitoa sasa kwamba waliochafua, walioleta mgogoro ndani ya shirikisho ni viongozi wa baraza waliopita. Shirikisho sisi hatufanyi kazi chini ya baraza. Kama wana chochote baraza wanataka kuliambia shirikisho, hebu watuandishi, tukiyaona tutajibu, kama alivyokuwa akifanya katibu mkuu wizara yake zamani. Analiandikia shirikisho, jamani, labda mmelalamikiwa hiki, shirikisho jibuni. Huu ndio uongozi wa serikali by document. Ushauri unapokelewa, mshauri hauliwi. Lakini natoa onyo, pasiwepo agizo lolote kutoka kwenye mamlaka ya serikali au kwa mtu ambaye amekalia kiti cha serikali kutaka kuagiza kwenye taasisi iliyo huru. Hata rais wa nchi hataki. Tunashirikiana na baraza katika mambo yaliyopo kwenye sheria ya tiba asili na tiba mbadala, kama tunavyoshirikiana na wizara zingine kwenye sekta zao mbalimbali. Tukishirikiana na wizara ya maliasili, wana idara zao mbalimbali. Tunaposema wizara ya mambo ya ndani, kuna jeshi la polisi. Tunashirikiana vitu vingi ndani ya nchi.
Baadhi ya wanachama kwenye vyama vya vinavyounda hiyo nani shirikisho ni kwamba tangu shirikisho limechaguliwa na likawekwa hapo, ofisi zake hazijulikani zilipo, na ni kuombe waweke wazi hawa wanachama wajue ofisi ziko wapi, na wanapopata changamoto kama hizo wajue kwamba ofisi ziko wapi na kiongozi gani wanaenda kumkuta pale.
Ndiyo, labda nikuelekeze kitu kimoja ambao muwe mnaelewa. Hawa viongozi wa vyama asilimia kubwa ofisi zao ziko mifukoni. Hoja zao nimezisikia sana kwenye media mliowahoji, wanasema hawajui ofisi za shirikisho. Ofisi za shirikisho tulipanga, tulimwanzo tulikuwa tukifanyia Wizara ya Afya makao makuu. Ajitokeze kiongozi yoyote wa tiba asili akatae, aseme kiongozi yoyote wa baraza ama kiongozi wa kurugenzi kipindi hicho kina Mohamed waseme tulikuwa tukifanyia kazi wapi. Baadaye tulihama sisi wenyewe kwa kupata fedha, tukakodi nyumba Tabata, nyumba nzima. Haya, nikuambie kitu kingine, ofisi kama jengo tumeshindwa kulilipia. Mimi nina nyumba zaidi ya 3 Dar es Salaam. Kwa hiyo niki moja nimeitoa kwa ajili ya ofisi, ni kosa?
Katibu mkuu wa chama chako anaiomba serikali iwasaidie fedha za kufanya uchaguzi, kwamba nyinyi wenyewe mmeshindwa kufanya hivyo, hamna fedha.
Vema. Kama katibu mkuu wa shirikisho ameiomba serikali itusaidie, hapo tofautisheni. Tunaposema tusiingiliwe kama chombo huru kwa mujibu wa katiba, iliyokisajili ni serikali. Wakati serikali inakisajili hili shirikisho, iliona kipengele kwamba ni chombo huru, hawatakiingilia, na ndio maana wakafanya kila njia kisajiliwe. Lakini serikali ndio baba ndio mama, atupe fedha. Takupa mfano mdogo. Si hawa watu wanaosema wanataka uchaguzi, sisi bajeti yetu ni wajumbe 275.
Ndio.
Vyama ambavyo ni wanachama wetu havikidhi akidi ya kuitisha mkutano mkuu.
Ndio.
Kwa mujibu wa katiba na kazi ambazo shirikisho zimefanyika kwa mujibu wa katiba inavyoelekeza ni wajumbe 275 kutoka kwenye vyama na wale wanaotoka viongozi wa mikoa na wilaya.
Ndio.
Akidi yao ni 275, bajeti yetu ni milioni 250. Sasa sisi kuiambia serikali tuna haki ya kuiambia, wewe serikali umetusajili, hiki ni chombo huru na sisi hatuna fedha, tupe fedha tufanye uchaguzi tumalize tatizo, na hizo fedha ziletwe kwenye akaunti ya shirikisho tusimamie uchaguzi sisi wenyewe.
Ndio.
Katiba inasema mwenyekiti wa shirikisho ndio ataitisha uchaguzi, haijasema mwenyekiti wa baraza au kiongozi mwingine. Kwa hiyo wao wanasoma katiba, wasitafute mgogoro ambao wataishia kupata aibu. Kufanya
Wanachama ndani ya vyama wanasema swala sio kwamba serikali wapeni fedha, vyama vyenyewe vikiwa na mwongozo mzuri vina uwezo wa kujichanga vyenyewe, vikachanga fedha vikafanya mkutano na uchaguzi ukafanyika.
ndio shehe, hebu
Lakini shida iliyopo ni kwamba hakuna mawasiliano mazuri kutoka uongozi wa juu kwenda kwenye vyama.
ngoja nikwambie, ngoja nikwambie ndugu mwandishi, hao wanakuambia hivi kwanza waulize swali wao wenyewe wamefanya uchaguzi kwenye vyama vyao lini? Wakupe kalenda yao ya uchaguzi ambayo serikali itaka walete kwetu. Sisi watunyime, wakupe wewe mwandishi wakuonyeshe kwamba tulifanya uchaguzi siku fulani, walifanyia wapi. Wengine kwenye vyama vyao wana miaka 20 au 15 hawajafanya uchaguzi, alafu leo wanajificha nyuma ya shirikisho. Vyama sio wajumbe peke yao wa mkutano mkuu.
Ndio.
Mkutano mkuu kwa mujibu wa katiba ni viongozi wa mikoa yote Tanzania na wilaya, na akidi yetu ni wajumbe 275. Sasa Vyama peke yake vinaleta wajumbe wawili wawili, kwa hata ukiwa na vyama 23 wanafika wajumbe 60 watafika.
Sasa kama akidi hiyo inasumbua kutimia, tuna hawa wanachama watarajie kwamba uchaguzi utakuwepo au akidi itaendelea kutotimia mpaka mwisho wa nani?
Kwa hiyo kwanza nilisema tangu mwanzo ni bora mkawaambia wa vyama au wanachama, wanasema wanachama kwa sababu hao wote waliokuja kwenu sio wanachama, hili sio shirikisho lao. Nimemsikia mmoja akilalamika kwamba shirikisho linasajili wanachama wetu. Sisi hatusajili mwanachama yeyote. Sisi tunamuingiza kwenye shirikisho mganga kwa mujibu wa katiba yetu. Isipokuwa waganga sasa hivi hivyo vyama vyao hawavitaki, wanataka shirikisho na baraza, na huu ndio mtego viongozi wetu kwenye baraza wangeujua. Sasa kwa kuwa viongozi wengine wapo tu, hawa viongozi wa vyama ambavyo viko goigoi wanawakimbilia kama vile wakifikiri kwamba wakienda pale kwamba kuna amri itatolewa juu ya shirikisho. Hakuna kitu kama hicho. Vyama vyenyewe wengi hawajafanya uchaguzi, wamekosa sifa ambayo iliagizwa na serikali. Kwanza wakayakamilishe hayo, hata ikibidi miaka 10 mingine ijayo ndio tutatimia. Hatupo tayari kuivunja katiba.
Ndio.
Kama kuna kiongozi wa serikali anasema Lutenga vunja katiba, aniambie. Labda mimi nitawatoeni mashaka leo waandishi wa habari. Ni kitu gani kikiagiza nitatenda? Mahakama peke yake.
Ndio.
Kama wana ubavu wanasema sisi sio viongozi halali, tumekiuka katiba, waende mahakamani ili kule mahakamani pakajulikana hiki ni chombo huru kinashtaki na kushtakiwa. Niliwaambia mwaka juzi Dodoma, mwenyekiti wa baraza alikuwepo, baraza zima walikuwepo, nikawaambia hiki ni chombo huru kinashtaki na kushtakiwa, ambaye anasema hatupo kihalali aende mahakamani. Sasa ukienda kwa mwenyekiti wa baraza, it's not court, sio mahakama. Nenda mahakamani, niitwe, tuitwe shirikisho, wanasheria wetu waende. Itakapobainika hatupo kihalali, jaji akasema achieni madaraka, tutaachia. Jaji akasema itisheni uchaguzi, tutaitisha, lakini sio kwa mtu mwingine mawazo yake tu wanajisumbua. Hakuna uchaguzi mpaka atakapotangaza mimi mwenyekiti wa shirikisho kwa mujibu wa katiba.
Vyama vifanye nini ili viweze kuipa uhalali shirikisho, kwamba shirikisho na lenyewe lijivunie kwamba chini yangu kuna vyama hivi? Nifanye nini?
Vije
Maana unasema vyama vingi havina sifa.
cha kwanza watekeleze agizo la serikali. Wizara ya Mambo ya Ndani ni serikali, tena ni the main ministry, ni wizara kubwa. Imewaambia kila chama ili kikidhi matakwa ndani ya shirikisho kirekebishe katiba, itamke kuwepo kwa shirikisho. Walete katiba, wapeleke katiba kwa msajili mambo ya ndani azipitishe, watuletee kwetu kuja kuomba, waombe na walipie kila chama 500,000 wanachama. Wakitimiza hivyo wanakuwa wanachama wetu, hakuna shida. Kwani shida ni nini? Mimi Lutenga natekeleza maagizo ya serikali. Hivi mimi nitakuwa naongoza kibabe na viongozi wangu chini ya dola Jamhuri ya Muungano? Yaani Wizara ya Mambo ya Ndani iniache miaka 10 naongoza kibabe? Hebu waandishi nyinyi msitukanishe serikali yangu tukufu. Yaani mimi niwe madarakani na viongozi wangu na viongozi wote wa mikoa na wilaya wawe madarakani kibabe. Kichombo kimesajiliwa, aliyokisajili anajua, anasema tupo halali. Sasa asio ambaye hana mamlaka ya kusajili hawezi kutuagiza si chochote. Yaani hata yule msajili aliyokisajili hana mamlaka ya kusema shirikisho kafanya uchaguzi nje ya katiba. Sasa kama msajili aliyokisajili kichombo hana mamlaka ya kuniagiza niivunje katiba, nani mwingine anaweza kusema niivunje katiba? Nitajie mwandishi.
Mwenyekiti
Nitajie kwanza wewe, nani anaweza kuniambia Lutenga vunja katiba?
kwamba hayupo anaweza kuambia uvunje katiba, lakini mambo yanapokuwa hayako vizuri, mambo ambayo yanapokuwa hayako vizuri kwenye chama, nini ambacho unatakiwa kukifanya? Kwa mfano kama katika hali ya sasa hivi ambapo malalamiko ni mengi, nini kinapaswa kifanyike?
Ndugu yangu, shirikisho lipo, mi nafanya kazi zangu popote nilipo. Nikija Dar es Salaam nafanya kazi, ni mkote napokwenda napokewa na viongozi wa serikali, napokewa na viongozi wa shirikisho wapo. Sasa mnaponiambia hatufanyi kazi siwaelewi. Sasa mimi nafanya kazi za shirikisho, na huko mikoani nikipita naporipoti serikalini napata taarifa za waganga na vyama, na nafanya mikutano. Serikali inazo kumbukumbu, ina nyuma ya pazia inapeleka juu. Sasa mtu akisema hatufanyi kazi, alete ushahidi wa maandishi. Serikali mbona haijasema sasa tufanye kazi? Ama nikuulize mwandishi, hawa wanaokuja kusema ni viongozi wa vyama, tena hata kwenye vyama vyao wengine wako viongozi cheo kimoja, watu watatu watatu. Kama huyo Peleu alipata kura 3 alipogombea wenyekiti miaka 10 iliyopita, leo anasema viongozi tumeshindwa kazi. Sasa yeye kwa miaka 10 kwenye chama chake amefanya nini?
Labda na mimi nikuulize, kwa miaka 10 SIVYATA inaweza kujivunia nini kwa Watanzania?
Cha kwanza tunajivunia tumetekeleza agizo la serikali kwenda mikoa zaidi ya 18 tumeweka viongozi. La pili, sisi ndio chombo pekee tulioitisha maadhimisho ya tiba asili hapa Tanzania bure. Mwaka 2015 yalifanyika maadhimisho ya 13, tuliambia serikali miaka yote Wizara ya Afya nyinyi hamna fedha. Mimi nilikaa na wadau wa tiba asili, zilipatikana zaidi ya milioni 40, na serikali kwa kulionea hilo kupitia Baraza la Tiba Asili wakachangia milioni 10. Tulifanya pale Mnazi Mmoja siku 18. Waganga walikuja mikoa yote bure. Waganga wanajua shirikisho lituweka wapi. Ila Mungu anawaona. Kama bado wanataka kujipenyeza tena kuleta vurugu, sisi tunasema hatuna mgogoro. Tunajivunia uwepo wa tiba asili nchini, tunajivunia vyama ambavyo vinatekeleza maelekezo ya serikali vinajiunga kwetu. Kwa hiyo mtu asiyotaka kujiunga hatumlazimishi, akatafute shirikisho lake mwenyewe, sio hili.
Na wao wanasema hawana mgogoro ndani ya shirikisho, ila shida wanayoiona uongozi hautekelezi yale makubaliano ya kuanzishwa kwa shirikisho. Kwa maana ya kwamba wanamaanisha hivi, tangu shirikisho limepewa usajili wa serikali halijawahi kufanya kuwaunganisha waganga wakafanya hata ugunduzi wa dawa mpya.
Hatuna tulichokubaliana na vyama.
Wamekuwa wakifanya mambo yao kivyao na shirikisho linafanya mambo yao kivyao. Sasa wanasema huo mwamvuli unawasaidia nini?
Sasa ngoja ndugu mwandishi nikwambie, kazi za shirikisho ni nyingi sana, hatuwezi kumaliza zote kwa wakati mmoja. Ni kama vile ukitaka kazi za serikali zote wamalize kwa siku moja, hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Tunafanya yale majukumu yaliyopo kwenye katiba yetu kwa nafasi ambayo tunafanya. Asilimia kubwa tunatumia fedha zetu za mifukoni. Labda wao wangesema wamewahi kuchangia shilingi ngapi ndani ya shirikisho, hata sumni.
Labda kwa kumalizia, kauli ya mwenyekiti wa Baraza la Tiba Asili ambaye ni mteule wa rais, anasema kwa namna hali ilivyo, anashauri uchaguzi ufanyike tena isifike mwezi wa 3 ili kuweza kulifanya shirikisho liwe na manufaa kwa wanachama na Watanzania wote. Wewe hili unalizungumziaje?
Sasa ushauri ninasema hivi, tutaufanyia kazi, lakini sio agizo. Yaani yeye msimchonganishe, hana mamlaka ya kutoa agizo. Yeye kuwa mteule wa rais, wateule wa rais, ngoja nikwambie, wateule wa rais sio mwenyekiti wa baraza peke yake.
Yeye hajatoa agizo, ameshauri.
Kwa mujibu wa katiba yetu hawana mamlaka ya kuliagiza shirikisho, ila ushauri tunapokea. Sasa usiseme na shauri alafu useme ifikapo tarehe fulani, no. Labda ni shauri tu kimoja, ndugu waandishi, mwenyekiti wa baraza sio kazi yake kusema analishauri shirikisho kwamba lina mgogoro na watu wake lifanye uchaguzi.
Ndio.
Alitakiwa aje mbele ya Watanzania aseme hivi, huyo mwenyekiti wa baraza, na hii nataka muiandike vizuri na muiweke pale, aseme aje hivi aseme malalamiko ya waganga, baraza la tiba asili la sasa linaongozwa na watu ambao sio waganga.
Ndio.
Sasa yeye kama mwenyekiti wa baraza ndo angekuja akasema, kwa sababu yeye ndio msemaji wa baraza, kwamba tumewaweka watu ambao sio waganga kuwa wajumbe wa baraza. Kwani nyinyi hamfahamu waandishi, baraza la tiba asili wajumbe wake sasa hivi wengine sio waganga, ni madaktari wa kisasa.
Ndio, na malalamiko ni makubwa sana.
Sasa hayo ndio yeye ashughulikia, ayamalize huko kwenye baraza lake.
Mwenyekiti,
Ndio maana rais kamweka. Na mimi kwenye chombo changu, kama kuna watu wana mgogoro na chombo changu, wapate maelekezo ya serikali, waje wajiunge kihalali. Wakijiunga hata leo, kesho peupe na waitishia uchaguzi. Nje ya hapo wakatafute chombo chao kingine, wataliona shirikisho linafanya uchaguzi kwa mujibu wa katiba kwa wajumbe halali, sio hao. Mimi namuomba rais atupe pesa, namuomba Mama Samia, huu ni wito naomba mufikishe.
wito wako kwa wanachama na vyama kwa ujumla pamoja na serikali kwa ujumla kuhusu shirikisho ni upi?
Wito wangu kwa ujumla kwamba upande wa wanachama ambao wamejiunga na shirikisho, kuanzia wale wanachama waanzilishi ambao wamejiunga kufuata maelekezo ya serikali na wale wanachama wa kawaida na wanachama wa heshima, kwamba shirikisho lao lipo, kiongozi wao nipo, sijatekwa, nipo hai kabisa, nafanya kazi kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria za nchi. Wito wangu mwingine ni kwamba hawa wapiga kelele hawajaanza leo, walianza tangu mwaka 2016, shirikisho lina mwaka mmoja. Wakasema hatutofikia miaka miwili, tuna miaka 10. Kwa hiyo waendelee kuwapuuza. Mwito wa tatu kwa maafisa wa serikali, wafanye majukumu yao waliokabidhiwa serikalini kama walivyokabidhiwa, waache kujificha nyuma ya kivuli cha shirikisho. Ofisa yote wa serikali asizungumzie shirikisho wakati chombo hakimhusu.
Kama anataka kukizungumzia, anajiona anaweza, aandike maandishi atuletee by document, ili na sisi tupate kumjibu na kuiambia serikali mtu fulani anafanya hivi. Kila chombo kifanye kazi kwa mamlaka yake, kwa sehemu yake. Pale tunaposhirikiana tuendelee kushirikiana. Kuna mambo mengi sana ya baraza ambayo sisi hawajatufanyia, kila tukawa tunapiga kelele kama vile tunawatukanisha. Serikali ilishaagiza watulipe 30% kwa kila mganga anayesajiliwa. Wenyewe waandishi mnalijua hilo?
Nadhani hilo hatukuwa tunalijua.
Haya lini mkamuulizeni mwenyekiti wa baraza, bana, baraza lako linalipa shirikisho, hizi hela ziende kwenye vyama. Waganga na vyama wanapohamasisha waganga wasajiliwe, ruzuku itoke 30%, alisema waziri wa afya wa wakati huo. Je, wamewahi kutekeleza zaidi ya kusema haya ni maagizo ya kisiasa? Kwa hiyo tunawaheshimu sana viongozi, wafanye ya kwao. Baraza lina migogoro mingi kwenye eneo la tiba asili, kuna ufisadi mwingi unafanyika huko. Kwa hiyo waushughulikie, wasitafute Rutenga nianze kila siku nguma na vyombo vya habari.